Watu watano raia wa Vietnam akiwemo mkurugenzi wa kampuni ya Viettel Tanzania PLC Son Anh Nguyen wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 10 ikiwemo la kuisababishia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 75. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Nguyen Binh Minh, Ha Minh Tuan, Vu Van Diep, Nguyen Than Cong na kampuni ya Viettel Tanzania PLC. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 28 ya mwaka 2020 imesomwa na waendesha mashtaka wa serikali mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba. Akiwasomea washtakiwa hao mashtaka yanayowakabili, wakili wa serikali mkuu Monica Mbogo amedai kuwa washtakiwa hao walitenda makosa hayo kati ya Juni 8, 2017 na Machi 26, 2020 maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Wakili Mbogo amedai kuwa kati ya Juni 8, 2017 na Machi 26 mwaka huu maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi, washtakiwa hao kwa pamoja walitumia masafa ya redio bila kuwa na kibali cha kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika shtaka lingine la ukwepaji kodi, washtakiwa hao wanadaiwa kukwepa kulipa kodi kwa Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA kwa kutumia mitambo ya masafa ya kimataifa bila kuwa na kibali maalum na kuisababishia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hasara ya bilioni 75. Aidha, kampuni ya Viettel Tanzania inadaiwa kati ya Julai 7, 2016 na Machi 26 mwaka huu ilitakatisha fedha zaidi ya shilingi bilioni 3. Baada ya maelezo hayo, upande wa mashtaka umeomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa madai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote. Hata hivyo, hakimu Thomas Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 9 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wamerudishwa mahabusu. Emmanuel Samuel, TBC.